إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. يقول الله عز وجل: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. Allah subhanahu wa ta'ala akitaja katika hii aya malipo ambayo ameyaandaa kwa waja wake waliokuwa na alistiqama katika dini. Fayaqulu subhanahu: innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika ya wale ambao wamesema Mola wetu mlezi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakasimama sawa sawa katika dini, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watu hao hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Thumma dhakara jazaahum faqala subhanahu ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi, khalidina fiha, watakaa milele katika pepo hizo, jazaan bima kanu ya'malun, hayo ndo malipo kwa yale ambayo walikuwa yakiyatenda. Maashara almuslimina ibadallah, arafa alulamau listiqamata biannaha suluku at-tariqi almustaqim, suluku at-tariqi almustaqim, wa huwa dinu llahi alqawim bifili awamiri llahi subhanahu wajtinabi nawahihi. Wakitolea maana wanawachuoni alistiqama, wanasema ni kupita njia ya Allah iliyonyooka kwa kushikamana na dini ya Allah subhanahu, kwa kuyafanya maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo ya Allah. Waqala ghairuhum bi anna alistiqama athabatu ala ad-dini ila almamati fi'lan lilawamiri wajtinaban linnawahi, ya kwamba alistiqama ni kuthibiti katika dini mpaka mtu yamfike mauti ilhali yupo katika dini, kwa kushikamana na maamrisho ya Allah subhanahu na kujiepusha na makatazo yake. Ayuha nnasu ibadallah, wa aslu listiqama innama takunu biistiqamati alqalbi, na asili ya istiqama inakuwa kwa kunyoka moyo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema Haiwezi kusimama sawasawa imani ya mja mpaka usimame sawasawa moyo wake. La yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu. Qala Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, fa aslu listiqama istiqamatu alqalbi ala at-tauhid. Kwa hiyo asili ya istiqama ni kunyoka moyo wa mtu juu ya tauhidi ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadithi, ala wa inna fil jasadi mudghatan idha saluhat saluha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Ma'ashara almuslimina ibadallah, inma takunu alistiqamatu awalan bilimani billahi tabaraka wa ta'ala wa tauhiduhu. Inakuwa istiqama kwa jambo la kwanza kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu bikulli ma yastahiqu wa bikulli ma yakhtassu bih, kwa kila lile ambalo Allah subhanahu anastahiki na kila lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala linamhusu. Walidha qala Allah subhanahu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Kwa ajili hii Allah akasema, hakika ya wale ambao wenye kusema Mola wetu mlezi ni au Allah. Hili ndio jambo la kwanza. Thumma istaqamu, kisha jambo la pili ndio wakasimama sawa sawa katika dini. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Sufyan ibn Abdillah ath-Thaqafi hinama sa'alahu, ya Rasul Allah qul li fil islam kalimatan la as'alu anha ahadan ba'dak. Qala alayhi salatu wassalam, qul amantu billah thumma istaqim. Mtume akamuhusia huyu sahaba kwa kumwambia, sema nimemwamini Allah subhanahu, thumma istaqim, kisha simama sawasawa katika dini. Wa fi lafdhin, imekuja katika tamshi jingine, qul rabbi Allah thumma istaqim, sema Mola wangu mlezi ni Allah, kisha simama sawasawa katika dini. Maashara almuslimina ibadallah, wa hakadha takunu listiqama bisuali llahi azza wa jalla athabata ala ad-din. Kadhalika inakuwa istiqama kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala istiqama na thabati katika dini. Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi qiyami laylihi, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akisema katika kisimamo chake cha swala za usiku, Allahumma ya muthabbita alqulubi thabbit qalbi ala dinik, ya musarrifa alqulubi sarrif qalbi ala dinik. Hakadha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yas'alu Allah subhanahu athabata ala ad-din. Maashara almuslimina ibadallah, kwa nini Muislamu ana haja ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala thabati ili ashikamane vizuri na istiqama? Lianna al-imana yakhlaqu wa yad'afu fi jasadihi, kwa sababu hakika ya imani inadhoofika na inachakaa katika moyo wa Muislamu. Walidha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu ath-thawbu fas'alu Allah azza wa jalla an yujaddida al-imana fi qulubikum. Hakika ya imani inachakaa na kuoza katika moyo wa mmoja wenu, basi muombeni Allah subhanahu an yujaddida al-imana fi qulubikum, aifanyie tajdidi, aiboreshe imani Allah subhanahu katika nyoyo zenu. Maashara almuslimina ibadallah, laqad kana Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala idha qaraa hadhihi al-aya innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu qala Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqama. Alikuwa Al-Hasan al-Basri anapoisoma hii aya anasema, ewe Allah, anta rabbuna, wewe Allah ndio mola wetu. Idhan tumesema rabbuna Allah, mola wetu ni Allah. Anta rabbuna Farzuqna listiqama, basi tunakuomba Allah uturuzuku istiqama. Maashara almuslimina ibadallah, watakunu listiqama bimusahabati salihin, wa hakadha, inakuwa istiqama kwa kusuhubiana na watu wema. Wa innal mar'a ala dini khalilih falyanzur ahadukum man yukhalih. Allah subhanahu wa ta'ala alipowaamrisha waja wake wamuombe ili awaongoze katika tariqul mustaqim, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa kama qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anna man istaqama ala dini al-haqqi fi hadhihi ad-dunya fajazauhu an yastaqima fil akhirah ala sirat. Hakika yule ambaye atakuwa na istiqama katika maisha haya ya dunia kwa kufuata dini ya Allah subhana, malipo yake mtu huyo sayastaqimu ala sirat. Allah subhana atamjalia kustaqim katika sirat ila jahannam waliyadhu billah, yani atastaqim, hatadondoka katika wale ambao watadondoka katika moto wa jahannam. Fasalullah azza wa jalla an yarzuqakum alistiqama fa inna Allah azza wa jalla qadirun ala kulli shay. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalam ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, fa ya ma'ashara almuslimina ibadallah, inna lilistiqamati fawaida adhimatan fi hayati dunya wa fil akhirah. Hakika ya istiqama ina faida zilizokuwa kubwa katika maisha ya hapa duniani na katika maisha ya akhera. Wa minha nailul hayati at-tayyiba fi hadhihi ad-dar, na katika faida za istiqama ni kupata maisha yaliyokuwa mazuri katika mgongo huu wa dunia. Qala Allahu azza wa jalla, wa an law istaqamu ala at-tariqa la asqaynahum ma'an ghadaqa. Qala Ibn Kathir rahimahullah, ay ma'an kathira, wangelisimama sawasawa katika njia basi tungewanywesha maji yaliyokuwa mingi. Amesema Ibn Kathir maana yake ma'an kathira, wal muradu bihi sa'atun fi rizqi, na makusudio ya hii aya kwamba lau watu watanyooka sawasawa katika njia ya sawa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawakunjulia katika riziki zake. Bali katika faida kubwa za alistiqama, anna almustaqimin yubasharuna inda almauti, yubasharuna wa yuanasuna wa yubasharuna bidukhuli aljanna, wale ambao watakuwa na istiqama katika hii dunia watabashiriwa wakati wa kufa, watajiliwa na malaika, malaika watawabashiria pepo, malaika watawafanyia muanasa, watawaliwaza. Qala Allahu azza wa jalla, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika, hakika ya wale ambao wamesema Mola wetu mlezi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na istiqama, tatanazzalu alayhimul malaika, ay tatanazzalu alayhimul malaikatu inda almauti qailin, watateremkiwa wao na malaika wakati wa kufa, ilhali wale malaika wanawambia wale watu alla takhafu, ya kwamba msiogope, ala ma antum qadimuna ilayhi min amri al-akhirah, msiogope kwenye lile jambo ambalo nyinyi mnaliendea katika jambo la akhira. Wala tahzanu, wala msihuzunike, ala ma fatakum min amri dunya, msihuzunike kwa yale ambayo yamekupiteni nyinyi katika mambo ya dunia. Wa khallaftum, na mkayaacha, min malin wa waladin wa ahlin, katika mali, katika watoto na katika watu, msihuzunike. Wa abshiru bil janna, na pateni bishara ya kuingia peponi. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, pateni bishara ya kuingia katika pepo ambayo nyinyi mlikuwa mkiahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi malaika ndiyo vipenzi vyenu, tulikuwa ndo vipenzi vyenu fil hayati dunya, ay kunna awliyaakum fi dunya, sisi tulikuwa ndo vipenzi vyenu katika maisha ya dunia. Wa fil akhirah, na sisi malaika ndo ambao tutakuwa wapenzi wenu huko akhirah. Nuzulan min ghafurir rahim, hayo ni mafikio kutoka kwa Allah azza wa jalla, ghafurir rahim, Allah ambaye ni msamehevu na mwenye kuwarehemu waja wake. Ay dhiyafan wa i'taan wa in'aman min ghafurin lidhunubikum, huo ni ugeni na hiyo ni ataa aliyowapa Allah azza wa jalla ambaye ndo msamehevu wa madhambi yenu. Maashara almuslimina ibadallah, hakika ya istiqama ni jambo ambalo lina awaiq, vile vizuizi ambavyo vinaweza vikamzuia mtu asiipate istiqama. Wa min a'dhamiha ashubuhat washahawat, kufuata shubuhat, mambo yenye kutatiza katika dini. Min albid'i walmuhdathat, katika bid'a na katika mambo yaliyozushwa. Wa hakadha shahawat, mambo ya matamanio. Allahu azza wa jalla yaqul wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, hakika hii ni njia yangu hali ya kuwa imenyooka, basi ifuateni njia yangu. Wala tattabi'u subula, wala msifuate njia nyingine nyingine. Fatafarraqa bikum an sabili, zitakutoweni na kufarakisheni kutokana na njia yangu. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khattan mustaqiman thumma qala hadha sabilullah. Anasema Ibn Mas'ud, Mtume alayhi salatu wassalam alituchorea mstari ulionyoka, kisha akasema hii ndo njia ya Allah subhana. Thumma khatta an yaminihi wa an shimalihi khututan, kisha akachora kuliani kwake na kushotoni kwake.